Afrika. Leo hii Afrika imepoteza viongozi mashuhuri ambao walidhamiria kuilinda katiba ya serikali za Kiprotestanti. Kuna marais, makamu wa rais na mawaziri wakuu mbalimbali. Mfano, Mfalme Rudahigwa wa Rwanda alipewa sumu mwaka wa 1958. Waziri Mkuu Rwagasore wa Burundi alipigwa risasi mwaka wa 1961. Agostinho Neto wa Angola alipewa sumu mwaka wa 1976. Samora Machel wa Msumbiji akauawa kwa njia ya ajali ya ndege mwaka wa 1986. Laurent Kabila wa DRC alipigwa risasi mwaka wa 1967. Edward Moringe wa Sokoine Tanzania alipigwa risasi baada ya kupata ajali. Dr. Omar Juma wa Tanzania alipewa sumu. John Garang wa Sudani Kusini akauawa kwa ajali ya ndege. Ulimwengu. Viongozi wakubwa katika ulimwengu wamepoteza maisha yao kwa kupinga mipango ya Papa Mweusi. Rais JF Kennedy wa Marekani alipigwa risasi kule Dallas Plaza Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka wa 1963 saa 6:30 mchana. Umati mkubwa wa watu ulikuwa ukishangilia rais wa Marekani akiwa anapita mjini Dallas. Hata hivyo, milio ya risasi ilisikika na Rais JF Kennedy akauawa na kukaundwa tume ya Warren Commission kuchunguza kisa chenyewe, na wakagundua kwamba Lee Harvey Oswald ndiye aliyetenda kitendo hicho. Siku mbili baadaye, Jack Ruby akamuua Lee Harvey Oswald ili kupoteza ushahidi. Kuna sababu mbili kuu kwa nini Rais JF Kennedy kauawa. Sababu zenyewe zinahusika na vita vya Vietnam na Federal Reserve Bank. Ripoti ile ya Warren Commission ilikuwa ni uongo mtupu. Ndiyo maana walisafirisha mwili wa Rais JF Kennedy kutoka Texas hadi Washington DC, mahali ambapo wangefanya utafiti wa uongo kuitetea Warren Commission na kutotoboa siri ya kuwa Papa Mweusi ndiye aliyepanga njama ya kumuua Rais JF Kennedy. Gari lake ilikuwa na dalili nyingi za risasi na aliyekubaliwa kuchukua gari lake ni Mkatoliki Lee Iacocca. Waziri Mkuu Isaac Rabin. Waziri Mkuu Isaac Rabin aliungawa Yerusalemu sehemu tatu kinyume cha Papa Mweusi: sehemu ya Wakristo, sehemu ya Waislamu na sehemu ya Wayahudi. Mwaka wa 1997 askari wa Mossad walimpika risasi. Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi naye alipigwa risasi mwaka wa 1948 na msichana wake Indira kwa sababu walikaribisha Uprotestanti India katika sehemu yenye miungu ya Kifrimason. Bruce Lee, mwanamaigizo mashuhuri miaka ya 70 huko Hong Kong, Bwana Bruce Lee aliuawa kwa kosa la kukataa kujiunga na kikundi cha Papa Mweusi cha maigizo huko Hollywood, Marekani, na kwa kosa hilo akauawa na kampuni yake ya sanaa na maigizo huko Hong Kong ikakomeshwa. Princess Diana. Princess Diana ni mmoja wa wale viongozi waliokataa wito wa Papa Mweusi kwa kukosa kuingia dini ya Mafreemason. Tabia ya mume wake Diana ya kula nyama za watu ilimfanya asiambatane na yeye. Dini ya Mafreemason ndani ya ukoo wa kifalme wa Uingereza ilirithiwa tangu enzi za King George wa tatu, wakati Uingereza ilipotawaliwa na Jesuit Shelburne kama waziri mkuu. Dini ya Mafreemason ilimfanya Diana asiambatane na mumewe. Saidi akachanganyikiwa kiasi cha kupewa mimba na Muislamu Dodi Fayed. Tabia ya Diana isingevumiliwa na Malikia na Majesuits kwa sababu angepandikiza damu ya Kiarabu ndani ya ukoo wa kifalme wa Uingereza, damu ambayo sio ya Kifreemason. Ili mtoto yule asitokee kwa kusaliwa duniani, uamuzi ulio wa mwisho ulikuwa ni kumuondoa duniani mama yake kabla ya mtoto kusaliwa kwa njia ya ajali ya gari. Mwaka wa 1997 huko Ufaransa, Lori aina ya Fiat likiendeshwa na CIA lilifamiza gari lake ndogo la Diana.